So guys, as a lady, ushaimark mwanaume ukasema ule hata ikuwe nini lazima nitamuonja. Yaani hata ikuwe nini, naongelea wanawake, siongelei wanaume. Ushaiangalia mwanaume hivi ukasema huyu nimemmark, walai, siwezi kosa kumuonja juu venye anakaa, like yo. Na ni nini ilikuhappenia later? Story time. So nilikuwa nakaa ploti fulani, a certain place hapo Kasarani. Kuna apartment nilikuwa naishi a year ago. Then neighbor wangu alikuwa this man, alikuwa anakaa vizuri, like alikuwa na all the characters in a man. Yani hata kama wewe ni mwanamke wa aina gani, hakuna venye utapata huyu mwanaume hayuko attractive. Hata kama uko aje, hakuna venye utapata huyu mtu hayuko attractive. So alikuwa neighbor wangu, tulikuwa tuna like tunaongea, tunafanya nini. In short, si eti nilikuwa na crush. Unajua kusema mtu like mtu anakaa poa si imaanishi unataka mdate ama anything, but nikajiambia huyu hawezi kuwa blessed hivi bure bwana, lazima nione beyond this cuteness, lazima nione ndani kuna nini. Sasa tukakuwa tunaongea, alikuwa anaweza kuja kwangu, pia mimi nilikuwa naweza enda kwake, tunaongea story story hivi. Hatukuwahi ongelea story na sijui like hatukuwahi peleka topic outside kuwa maneighbor ama hiyo tu, tulikuwa marafiki. Sasa huyu mwanaume mimi nilikuwa nimejiambia we lazima nitaona beyond this cuteness. I want to see what's beyond this, because huwezi kuwa umebarikiwa hivyo bwana. Like huyu mwanaume alikuwa anakaa vizuri, everything, tall, complexion yake si dark si light, hapo katikati yo, alikuwa anakaa vizuri. So nikasema huyu walai hata ikuwe nini, siwezi hama kwa hii ploti kama sijaona ni nini, like sijaona more of the cuteness. So tukakuwa tunaongea, tuko friends, like we were friends for a while, for some time tukakuwa friends, tukakaa tukakaa. Huyu mwanaume like alikuwa anaweza, tulikuwa tunaweza treatiana. Mimi nilikuwa naweza mpikia, anakuja kwangu nakula, ama naenda kwake na ananiita supper, naenda tunakula. Ikakuwa ni kama he is more of a friend. Yani watu walikuwa, hata marafiki zangu walikuwa zile za mbona wewe uko close, uko this close na this person, hadi walikuwa wanasema oh, sijui lazima mnakulana, lazima mna date na huyu mtu, hakuna venye mtakuwa this close. Juu huyu mwanaume angenicall saa 6 usiku aniambia nataka uniongeleshe, like nataka tu tuongee about life, na mimi na like tunaongea tu for like 3 hours ama tuko tu kwa simu. Sijui ni venye nilikuwa nisha mark ama like sikuwa naboeka, hakuwa ananibore, unaona. Sasa huyu mwanaume ikakuja ikafika mahali nikaanza kujiambia by the way sijui kama ni ukweli but nasikianga kama wewe ni tuseme ni ama girl na huyu mwingine, like there is a man mwenye tunaonananga na nakuanga na crush on him ama nakuanga namtaka, lazima inakuanga pia yeye anakutaka. There is that attraction yenye inaendanga like amwezi ambiana, but ukipata mimi namcrushia pia yeye ananicrushia in some way, ni ile tu hatuwezi ambiana. So ikakuwa siwezi mwambia eti nini ama nini, but mimi nilikuwa nimejiambia that ile siku ata make a single move, hiyo ndio itakuwa the day ya kufanya kile nataka. Juu mimi sikuwa nataka kudate, mimi sikuwa nimemark eti nataka to date ama nini. Mimi nilikuwa nataka alafu nikimbie. Najua mtanikujia, oh sijui nini, mwanamke unasema nini, ulikuwa unataka ku hit and run. Yes, hiyo ndo nilikuwa nataka na hakuna kitu utanifanyia, imagine. So ikakuja ikafika mahali this man akakuwa yani ni kama tu tulikuwa tunaishi ni kama tuna date, but hakuna mtu alikuwa ame confess feelings towards the other. Tulikuwa tunakaa tu ni kama we are friends. So ikakuja ikafika mahali friends wake wananijua na mimi friends zangu wanamjua, unaona? Yeah. So tukakuwa tuko more off hadi ikakuja ikafika mahali mamangu alikuja kunisalimia kwa nyumba, nikamwambia niko na rafiki. So yeye alikuja kunoka aje kama mamangu wako. So venye alienda mamangu akaniuliza, huyo ndio boyfriend yako? Nikamwambia zi, huyu si boyfriend yangu. He's just a friend. Ni rafiki tu. Nile anakaa hapa next kwangu. So tukakuwa kila siku tunapatana, tunaongea like hiyo tu fun, tuna watch Netflix nini. Hatukuilala same place juu mimi kwangu ni hapa, kwake ilikuwa next door. So nikitaka kuenda tu time ya kulala mimi naenda kwangu. Time ya kulala yeye anaenda kwake. Ikakuja ikafika mahali nikaona uboy like mi sikuwa najua before kama alikuwa na date. Sikuwa najua alikuwa na dem. Unaona? Hata kama ningekuwa najua, mimi intention yangu haikukuanga eti kujua ana date ama juu mimi sikuwa nataka kumdate.
So venye nilikujanga kurealize ana date, nikajiambia, "Ah, hii si issue, mi kwangu hainiumi," juu pia yeye hakuanga anataka. Mi sijui like mbona hakutakanga nijue ako na dem. Na mimi hata angeniambia ako na dem ingeniuma. I think maybe alikuwa anaona friendship yetu itaisha nikikuja kurealize maybe ako na dem. But mimi sikuwa hata nataka, sikuwa na haja na dem yako, bro. You know what I want. I know what I want. Okay? Sasa ikakuja ikafika mahali akakuja akaniintroduce kwa huyu dem wake, sijui nini, tukaanza like tukakuwa tu friends. Sasa ikakuja ikafika mahali nikaanza kuona hapa mission yangu ni kama haitatimia nikiendelea kuzubaisha hivi. So huyu mwanaume alikuwa anaweza nikujia, like alikuwa na gari. So alikuwa anaweza nipick mimi na demu wake atupeleke aende tulewe, ama maybe aende atuspoil, atupeleke madates nini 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 nini. So siku moja tukatokanga kwa nyumba, huyu mwanaume akatupeleka a certain date, a place fulani tao. Tukaenda ice cream date mimi na huyo demu yake. Yeye akatuacha hapo akaenda. Akatuambia nitakuja kuwapick niwapeleke home, ama mtachoose ama mtataka tuende tulewe. Sisi tukasema tuende sherehe. So akatuambia ni sawa, malizeni, mimi niende nipatane na maboys then I will be back. Akaenda. Sasa yeye kuenda, mimi nimebaki na udemu wake. Udemu wake anaanza kuniambia, oh, unajua huyu boy alikuwa anaitwa Rex. So alikuwa ananiambia Rex, by the Rex ananiambianga, unajua huwezi jua mimi na Mo ni like we are just friends. Najua huwezi elewa ama huwezi amini, but mimi na Mo we are just friends. Tunakaa tu ma friends. Hakuna kitu iko more than that. Mimi namwambia ah, zi, mimi hata siwezi date Rex. Mbona ni mdate sasa? Sasa dema ananiambia, ah, but ni sawa. Unajua maybe venye si yuko mnakuanga mko mnafanya fanya vitu. Namwambia zi, usifikirie hivyo. Mimi sitaki huyu boy, like hatuwezi date na yeye. Tumejuana for long, ingekuwa kudate tungedate kitambo, but hatu date. Hata hatujai kulala ama hatujai hata kuambiana, hajai niambia eti story na kunitaka ama anything. Sibu akatukujia then akatupeleka inaitwa je, Quiver. Tukaenda Quiver. Tukaenda tukalewa hadi kitu 3. Akaturudisha home. Hiyo siku sikuenda kwangu juu alikuwa anaishi two bedroom. Mimi nilienda nikalala kwake, like bedroom moja, wao wakalala na demu yake bedroom nyingine. Sasa mimi nilikuwa nasikia venye zile vitu wanafanya usiku, like ilikuwa inaniuma. Ilikuwa inaniuma sana. Juu huyu msichana alikuwa anakaa ni kama anafurahia, anajiambia, hii furaha itanikujia siku moja tu, because huyu mwanaume naye nilikuwa nimemmark. So ikakuja ikafika mahali akakuja akaniinvite kwake, akaniambia ako na form. Alikuwanga mtu wa maform, ananitolea form. Akakuja akaniinvite kwake, nikajiambia this is the correct time. Nisipofanya hivi this time sitapata hiyo chance. Juu hakuna mtu mwingine alikuwa, ni hata demu yake hakukuwa, ni mimi na yeye tukiwa wawili. So akaniinvite kwake niende, alafu nita sleep over, like sitarudi because tulikuwa tucheze PS5 the night. Kwake nikaenda hiyo siku, nikajiambia juu nilikuwa nimemark huyu mwanaume, lazima hii kitu niifanye leo. Like lazima ni because mimi I'm also a lady bana. Una expect aje eti sasa tukue marafiki hivyo? Maybe hata niwaambie ukweli. Demu wako akiwahi kuambia eti huyu mtu ni rafiki tu, sijui nini nini nini. Wasichana sisi hatuna like ukisikia msichana amesema eti this is my boyfriend, like ni rafiki yake, ile ya kukuwa marafiki. Sisemi wanakulana ama anything, but lazima kuna two feelings ni ile wamefichana yeye na huyu mtu. Juu mimi nilikuwa nazo na pia yeye aliconfess alikuwa nazo. So hakuna venye unaweza niconvince eti wewe ni mwanaume na huyo ni msichana eti ni rafiki yako, eti ni kama sister yako na si sister yako. No way. Acha niendelee na story. So kijana akaniita kwake, nikaenda. Alikuwa ameorder food. So food ikakuja, tukakaa chini tukakula. After kukula tukaingia tucheze PS5. Tukacheza PS5 hadi kitu 11 p.m. Venye ilifika 11 akaniambia kwanza tuingie tuchome, anataka tuchome kwanza then tulewe kidogo. Si mimi niko sawa. Tukachoma then tukachukua nini tukalewa bado. Tukalewa. So after tumemaliza kulewa, like unajua uko tipsy, by the way ukitaka kujua kama mtu ako na maybe feelings kwako ama nini, zile vitu atakwambia akiwa tipsy ama akiwa mlevi, hizo ndo the feelings anakuanga nazo towards you, because wanasemanga mlevi anaongeanga kitu iko kwa akili yake. Haizi danganya. Unaona mimi nikiwa sober naweza danganya, but mtu mlevi anaongeanga ukweli all the time, hata ikuwe nini. So tukakuwa tipsy, huyu kijana akaconfess his feelings towards me.
Alafu pia mi nikafunguka, unajua si uko sober, so nikamwambia tu kweli, nikamwambia kusema ukweli, mimi sikuwa na feelings kwako, but nilikuwa nataka hivi na hivi, you see. Akaniambia pia mimi nimekuwa nikijizuia for long, like nimekuwa tu niko na demu yangu but nafikiria venye nitakuwin. Yo, nikamwambia mimi siwezi kudate because I confessed to your girlfriend hakuna anything between me and you. Juu niliconfess kwa your girlfriend, siwezi fanya, siwezi mbetray. So it's either ukubali we do like tufanye kitu yenye mimi mwenyewe nilikuwa nataka, na hiyo yako wewe ya story na kudate ama kunitaka ama anything iishe. So he was like, unajua sasa Mo, hata mamako ananijua, mamako alinipenda. Niko zile za yes, mamangu alikupenda ni sawa. Mimi sikukupenda. Mimi sikupendi. In fact mimi kitu nataka ni hii. Ukinipea hii kitu mimi natosheka tu because this is the thing I've been looking for. Sasa mwanaume akaanza kuniambia eti sasa unajua mimi siwezi, hatuwezi like siwezi fanya hivyo tu alafu mimi nikuache hivyo. Unajua sasa kuna venye mimi niko na feelings kwako. Sasa kama uko ready to tufanye hivyo inamaanisha bado unaweza kuwa ready to date. Nikamwambia hatuwezi date. Hiyo nayo hatuwezi. Kudate nayo nimecancel. Haiwezekani. So choose something else. Akaniambia basi ni sawa, I do according to you. Unajua tu wanaume wanakuanga cheap. Men are so cheap. Kama wewe ni msichana ushai approach mwanaume akakukataa, you are so weak. Because wanaume wanakuanga very weak. Mwanaume ni ngumu sana akatae mwanamke, like mwanaume ni ngumu sana aseme no to a lady. Ni ngumu. So nikamwambia ai ni sawa. Akaniambia ni sawa, sasa kama hivyo ndo unataka ni sawa. But sasa mimi sitaki uanze kusema oh, like sitaki urafiki yetu iishe. Nikamwambia urafiki yetu haiwezi isha because unaona mimi na wewe kuna venye tu we are more than friends, because huyu mtu alikuwa anani most of the times ni yeye alikuwa ananifanyia like anani sponsor so many things. Yani hata ningekuwa sina pesa mimi sikuanga na shida, na mkola mwambie niwekee 3K ananiwekea. So hakuna venye ningekubali urafiki iishe, hata kama nilikuwa nimejiambia I will hit and run. Nikajiambia hapa hakuna venye ningemtoka because he was more than just a friend ama a boyfriend, you see. Na nilikuwa na like nilikuwa naona angekuwa ni he is not my boyfriend, tukae tu ni kama sisi ni marafiki nini nini nini, itakuwa better kuliko kudate, because tukidate tutakuwa na zile restrictions za usifanye hivi usifanye hivi, but venye tulikuwa hivyo tulikuwa very free with each other. So hiyo siku ndo aka confess feelings kwangu, mimi nika confess kitu nilikuwa nimeplan juu tulikuwa tipsy, yeah. So si vitu zika happen, then after vitu zime happen hiyo usiku hiyo like huma, in short this man was complete in everything. Kila kitu yake ilikuwa tu poa. Hakuna kitu naweza sema eti sijui nini mwanaume handsome ana nini, no. Alikuwa handsome, alikuwa like kila kitu ilikuwa tu poa. In fact hata sikufikiria hivyo. So nikajiambia juu hiyo siku tukinini like tukifanya hizo tulikuwa tipsy na sikuwa, so the following day kuna ile kasatan ka guilt huwa inakusumbua. So hiyo guilt ilinishika, but sasa akakuja kushinda na mimi the following day, akaniambia ako ready, like akaniambia nisifeel anything anytime yenye nataka, like yenye namtaka nimwambie, na anytime yenye ananitaka anicall aniambie tu, unaona? Yeah. So sasa nikamaliza hizo. Kumbuka mimi huyu mwanaume mimi sikuwa ready kumdate because after all unajua kuna mtu mwenye unakuanga maybe unaweza taka mkulane but huwezi taka mdate. Sijui kama mnaniget. Kuna mtu unaweza taka mkulane but hutaki mdate. So mimi sikuwa nataka to date na huyu mwanaume. Mi mission yangu ilikuwa tu ni alafu niende. So after 3 weeks sijanyesha. 4 weeks sijanyesha. Hey, nikajua hapa nayo hii kimeniramba. Periods zangu zimepita na siku 4. Kumbuka si eti na kila mwanaume ni lazima tu obvious kama ni as a man mtumie protection, but hiyo siku kumbuka we were tipsy, hatukuwa tunajua anything. Na after all that's mi sikuwa na shida na yeye juu huyu mtu alikuwa anakaa vizuri. So hata nikipata mbali yake like ama hata sikuwa na issue na hiyo, but the issue is I'm not ready to settle with this person. Siko ready kusettle ama kufanya anything. So nimeisha for weeks bado periods hazikuji. Then kuna zile two feelings unasikianga, oh sijui nini nini. Ukiingia Google unaona hizo ndio vitu niko nazo signs. Unaenda ChatGPT na kupea hizo signs. So nikamwambia akuje kwangu. Akakuja Acha nikwambie, usifanye mistake ya kuonjana na neighbor. Ukijaribu kufanya hiyo mistake, kwisha wewe, because hautawahi stop. You'll never stop. Utakuwa unakaa hivi tu ukiwatch ka kitu sexy unafikiria, eh, acha niite neighbor. Unajua sisi hiyo time yeye alikuwa na work from home na mimi nilikuwa na work from home. So tulikuwa tuko tu kwa nyumba throughout. So the time nataka naweza mtaka, naweza mcall anytime. That's the biggest mistake ever nilikuwa ifanya, because ukijaribu kufanya hivyo, kwisha wewe. So nikamuita, nikamwambia kuko hivi na hivi, sijanyesha, na as you know mimi sitaki anything between us. Mimi kitu nilikuwa nataka nilikuambia, hiyo ndio kitu niko ready tufanye, but hizi vitu zingine I wasn't ready. Akaniambia kama iko ni sawa, wewe ndio utadecide venye utafanya. So si akanitumia pesa niende ni buy strip kit ya kupima. Nikaenda nikapima ball, nikapata ukweli iko kimeanza kuniramba mapema mapema, kimeanza kuniramba very early. Hata bado sijaenda mara ni once kamoja tu. Ujue si vizuri mwanamke kumark mtu. Like nilikuwa nimemark mwanaume najiambia nitagain, kumbe mimi mwenyewe ndo na lose. Very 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 painful. So tukakuja tukaplan, akaniambia atakuja we speak things out yenye mi na plan kufanya nimwambie like for the nimemark. So ikakuja ikafika mahali this man akakuja tuongee because niko na ball na sitaki niharibu relationship yake na boyfriend yake. So venye alikuja akaniambia juu mimi nilikuwa nataka ku terminate, but yeye alikuwa against that. Akaniambia huwezi fanya hivi, you know what, you can't do this, ni kama lazima huu mtoto like umlee, because mimi niko well off, I'll cater for the baby. Hata kama wewe uko ready, I'll make sure ama I'll support you. Like unaona, kama kuna mistake hufai kufanya kwa hii dunia ni mwanaume akwambie eti uzae atakusupport huu mtoto. Kama at first hauko ready kuzaa, usizae. Usizae juu mwanaume amesema atakusupport. Utalia, utalia msichana. So mimi ikakuja ikafika sasa mimi nikamwambia sasa dem yako utafanya aje? Akaniambia haina shida, mimi huyu dem nitaachana naye because niko na wewe. Nikamwambia zina, mimi siwezi taka kuachana na yeye. Wewe endelea kukaa na huyu dem na mimi endelea kukaa na ball yangu na unini ndio tujue what next. Akaniambia ni sawa. So tumekaa tumemaliza kitu kama miezi za kwanza zimeisha kama tatu hivi, ni ya kwanza imeisha, trimester ya kwanza imeisha, tumeingia ya pili. Sasa venye alikujanga kuniconvince, mimi kwa akili yangu nikajiambia juu pia mimi niko sawa, like bila huyu mwanaume bado naweza lea huyu mtoto, so sioni haja ya kutoa, hata ni yake tu. Akaniconvince na pia mimi, alafu akaniambia nitakuwa nakuwekea pesa kila mwezi za support. I was like it's okay. Alikuwa ananitumia kila mwezi, ananitumia pesa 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 ya support. Sasa mimi nikakuja nikafika mahali kitu kama nilikuwa 8 months. Huyu dem yake anajua mimi ball ni ya mtu mwingine mwenye ni boyfriend yangu maybe ama my husband. Hakuwa anajua ball ni ya huyo nani yake. So mimi nilikuwa tu nikijisikia nataka nampigia huyu mwanaume, namwambia wewe kuja, anakuja tunamalizana. Tukakaa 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 tukakaa, hiyo mwezi ya nane ikaisha. So the mwezi ya tisa yenye nilikuwa sana nafaa nikuja nijifungue, si ndio sasa akakuja akakosana na huyu demu yake, like akatafuta tu excuse wakakosana. Na guess nani ameolewa na neighbor mwenye alikuwa amemark? Guess nani ako kwa neighbor mwenye alikuwa amemark? Guess nani ako na watoto wawili sahi? Anyway, I'm so sorry guys, niliwaangusha because ukienda place, ukienda ukimark mtu useme naenda kuonja alafu ni run. Usiende na feelings at first. Secondly, enda ukiwa sober. Usijaribu kuenda kama akili yako iko sawa because kitakuramba. Thirdly, make sure unatumia protection because kana wewe kana kungoja hivi tu kidogo hivi tu kakupate. But mi si regret anything. I'm so happy. It's just fine because life is good, everything is good. Yeah. And I'm happy. But niliwaangusha. Ukienda kwa ama ukikuwa na no strings attached, kupata ball na kwangi na kungoja hivi. So kitu ya kwanza usipeleke feelings hapo. Kitu ya pili, enda ukiwa macho because anything can happen. Unaona? Yeah. So that's my story about a man nilikuwa nimemark.
Na that man now is my husband. Alright, yeah, tumeoana. So guys, bye, thank you for watching.